Taarifa kutoka huko mkoani Morogoro, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema wakandarasi wazawa wajenge barabara na madaraja. Mamlaka ya Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imetakiwa kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa wakati wa utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya barabara na madaraja kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kufanya uchumi kuwa mzunguko mzuri ndani ya nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo hayo akiwa Kilosa wakati wa ufunguzi wa barabara Ludewa to Kilosa yenye kilomita 24. Rais amesema yale ambayo wakandarasi wazawa wanayaweza wapeni kazi hizo. Ukimpa kazi, ukimlipa, atakwenda kununua bidhaa kwenye maduka, atalipa vibarua na fedha zitabaki humo humo ndani ya nchi. Naye waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa amesema wizara hiyo imekwisha tenga zaidi ya shilingi bilioni 800 ya utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya barabara iliyoathiriwa na mvua ya El Nino. Awali Aprili 16 mwaka 2024, Innocent Bashungwa akiwa bungeni alisema tathmini ya hadi Aprili 14 mwaka 2024 ilionyesha inahitaji shilingi bilioni 500 kuboresha miundombinu hiyo. Ni taarifa kutoka huko Morogoro. Hatimaye mamlaka ya Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS imetakiwa kutoa kipaumbele kwa wakandarasi wazawa wakati wa utekelezaji wa miradi ya miundombinu ya barabara na madaraja kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kufanya uchumi kuwa mzunguko mzuri ndani ya nchi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo hayo akiwa Kilosa wakati wa ufunguzi wa barabara ya Ludewa to Kilosa yenye kilomita 24. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema yale ambao wakandarasi wazawa wanaweza wapeni kazi hizo. Ukimpa kazi, ukimlipa, atakwenda kununua bidhaa kwenye maduka, atalipa vibarua na fedha zitazunguka humu humu ndani ya nchi. Taarifa kutoka huko nchini Kenya, hatimaye serikali yaruhusu dawa za kuzuia VVU kuuzwa pharmacy. Serikali ya Kenya imeruhusu maduka ya dawa za binadamu kutoa huduma ya kwanza ya dawa za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi PEP, baada ya tafiti kuonyesha zinasaidia watu kuzipata kwa haraka na kuzitumia. Imeelezwa majaribio yaliyofanywa chini ya mpango wa taifa kudhibiti ukimwi na magonjwa ya kuambukiza NASCO na FAM PEP katika maeneo ya maambukizi makubwa yamekuwa na matokeo chanya na watumiaji wa PEP wameongezeka kutoka 10,000 mwaka 2016 hadi kufikia 43,000 mwaka 2023. Kwa mujibu wa takwimu za afya, matumizi ya dawa za PEP ndani ya muda unaotakiwa yanapunguza athari za mtu aliyefanya ngono katika mazingira hatarishi kuambukizwa virusi vya ukimwi kwa takribani asilimia 99. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye serikali ya Kenya imeruhusu maduka ya dawa za binadamu kutoa huduma ya kwanza ya dawa za kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi yani PEP, baada ya tafiti kuonyesha zinasaidia watu kuzipata kwa haraka na kuzitumia. Imeelezwa majaribio yaliyofanywa chini ya mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi na magonjwa ya kuambukiza NASCO na FAM PEP katika maeneo ya maambukizi makubwa yamekuwa na matokeo chanya na watumiaji wa PEP wameongezeka kutoka 10,000 mwaka 2016 hadi kufikia 43,000 mwaka 2023. Taarifa kutoka nchini Marekani, hatimaye Donald Trump na Kamala Harris watofautiana kuhusu tarehe za kufanya mdahalo wa urais. Donald Trump na Kamala Harris wametofautiana kuhusu siku ya mdahalo wa urais. Timu ya Kamala Harris inataka Septemba 10 katika studio za ABC, huku timu ya Donald Trump yenyewe ikitaka mdahalo ufanyike Septemba 4 katika studio za Fox. Tangu Joe Biden ajingue, Donald Trump amekuwa hana msimamo kuhusu iwapo atashiriki mdahalo huo ambapo awali ulipangwa kufanyika katika studio za ABC. Mkurugenzi wa timu ya kampeni ya Kamala Harris Michael Taylor amesema Donald Trump anakimbia kwa uoga na anajaribu kujitoa kwenye mdahalo ambao tayari walikubaliana waende wakafanya katika studio za ABC, huku yeye Donald Trump akikimbia kwenye studio za New Fox ili wamsaidie. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Donald Trump na Kamala Harris watofautiana kuhusu siku ya kufanya mdahalo wa urais. Timu ya Kamala Harris inataka Septemba 10 katika studio za ABC, huku timu ya Donald Trump ikitaka ufanyike Septemba 4 katika studio za Fox. Taarifa kutoka huko mkoani Morogoro, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Afurahia kukaribishwa na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefurahishwa mapokezi yaliyopewa na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati wa ziara yake ya uzinduzi wa miradi mbalimbali iliyofanyika huko wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akizungumza na wanachama wa Mikumi wakati ya uzinduzi wa daraja la Ruaha na barabara ya Kidatu Ifakara, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema nimefurahi na nimefurahishwa sana kwa mapokezi mazuri, lakini nimefurahi zaidi kukuta wanachama rafiki wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamenipokea vizuri na kunipeperushia bendera. Hivi inaniambia kuwa rais wetu karibu Morogoro. Ni taarifa kutoka huko mkoani Morogoro. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefurahishwa na mapokezi yaliyopewa na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakati wa ziara yake ya uzinduzi wa miradi mbalimbali iliyofanyika huko Kilosa mkoani Morogoro. Na taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, hatimaye Waziri Jerry Silaa avunja bodi za TTCL, TPC na UCSAF. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry William Silaa amevunja bodi ya Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSFA na Shirika la Posta TPC. Taarifa ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeeleza hatua hiyo ni kufuatia utenguzi wa wenyeviti wa bodi hizo uliofanywa Julai 23 mwaka 2024 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry William Silaa amevunja bodi ya Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL, Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote UCSAF na Shirika la Posta nchini TPC. Taarifa ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeeleza hatua hiyo ni kufuatia utenguzi wa wenyeviti wa bodi hizo uliofanywa Julai 23 mwaka 2024 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu